Hii hata kwetu tungekuwa afadhali. You don't want to be yourself. Wewe unataka kuwa self ya wengine. Believe yourself, be yourself. Umeandika kitu hapo? Believe yourself, be yourself. Mimi nitakuwa Arika kweli na mimi ni Mnandi, ama Arika atakuwa Mnandi na mimi nikuwe Mturkana. Be yourself, have confidence. Be yourself and have what? Confidence. Ujivunie kuwa wewe. Ile kiwango ambao Mungu amekuumba, ile unaona yenye amekupea, kuna baraka na ushindi kwa hiyo mwili yako. Praise God.
Amen.
Kuwa wewe mwenyewe, na ukiwa wewe mwenyewe utakuwa original. Eh? Ukiwa mwenyewe utakuwa nini? Original. Lakini ukiweka kitu ingine juu utakuwa ni wewe. Saa hizi nikipaint kuwa brown, mi nitakuwa mzungu? Can I be an Asian or an European or whatever? Na si tunaona saa hizi vijana, tusijiweke mambo ingine, tusijiweke makeups. Nywele ni mzuri, tunaweza weka nywele, tuweke dye, lakini usidai mwili. Praise God.
Amen.
Tunawafundisha katika ile njia Paulo alitaka Timotheo apitie. Bwana asifiwe. Paulo alitaka Timotheo awe original, lakini kwa sababu Holy Spirit. Unajua Timotheo alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa na miaka 11. Paulo akikuja kumpata yeye katika kitabu cha Second Timothy or First Timothy, he refused the idols. Wewe unakataa idols. What is an idol? Gossip. Umeelewa? The first idol is gossip kwa youth. The first idol kwa mwanadamu ni kuabudu miungu mingine tofauti. Wacha hiyo isink leo. The first idol. Gossips zimefanya dunia iangamie. Bwana asifiwe. Na ilianza kwa Eve. Katika kitabu cha Genesis, Eve, Adam anafika, namwambia ni nini umefanya? Nasema hii matunda ni mzuri, twende tukule. Nani alisema? Si ni huyu jamaa tuko naye, huyu watatu huyu. Oh, ni mzuri tukule. In that instant, kwa sababu ilikuwa jambo ambalo lilikuwa imepangwa na Mungu. Kamuuliza mwana Adam, uko wapi? Where are you? Akasema nini? I'm here, behind here. Niko hapa nyuma tu. Unafanya nini? Niko uchi. Naona ukipelekwa kwa polisi, wangapi wamepelekwa kwa polisi? Ukifika kwa crime, si mambo yote inamwagika ama inajificha ingine, wanakuambia kaa hapa. Unasema afande, ni kama hii kitu, acha nisonge hapa. Afande, acha nikae hapa. Kitambo ukae hivi, nakwambia nini imekuleta? Amesema niliiba. Tayari umemwaga maneno na wajasema wewe umeiba. Si unaona? So wakati Adam anaulizwa amesema maneno mingi behind the scenes that he has done. Bwana asifiwe. Haleluya. Bado mko alive ama ni macho ndio alive?
Tuko.
Hebu inua mkono. Ninaboa ama inaingia? Inasing. So Timothy anajieleza kwa Paulo, anasema we umekuja, lakini sitaki haya maneno. Hawako wameelewana na Paulo, hawako wameonana, na anamwambia I don't want idolatry. I don't want adultery. Idolatry and adultery, si mnajua idol.